Ingilile Nzoia nesakhupinga busa tawe, khakhupanila haki ya bandu befwe. Efwe sakhupana ne Didmus namwe khupana nende Wetang'ula namwe Lusaka tawe, efwe khakhupanila abandu befwe. Na siliosikila wanasema mbiu ya mgambo ikilia kuna jambo. Ninyi mukia risasi zikilia, and they use live bullets, kuna jambo. There's something hapa. Mambo haya tumefikisha mahakamani. High Court ya Kenya ime Nzoia. Court order zilipeana tarehe 23 mwezi Aprili. Meaning court orders are still in force as we speak. Siku ya Jumatatu tukienda Nzoia, na wale wanasema tunakuja kufanya siasa Nzoia. No. Mimi kando na kuwa party leader wa DAP Kenya, mimi ni wakili. Kazi ya wakili na nilikuja na mawakili wenzangu akiwemo Ken Echesa my partner, akiwemo kuambia management, huyu Rai akiingia kwa gate hii kuchukua kampuni yenu, amegaidi amri, sema stop the leasing, suspend the leasing, halt the leasing process. Mbili tulikuwa kotini, lakini wenzetu wakangoja tarehe 10. Wanajua kesho tuko kotini na wao, na tarehe 10 waziri anaandikia mtu anaitwa Hang'ati, kuja mara moja, leta bodi yako mara moja, sign list mara tarehe 10. Leo nikiwa hapa nataka niambie watu wa Bungoma yale bwana Hang'ati amefanya, yale wenzetu wamefanya na huyu rafiki yao Muhindi, null and void. Might is not right. Unaweza tumia polisi bwana Didmus kupiga sisi risasi na tear gas. Wewe umeenda ukafanya kufanya mkutano kutetea watu wa Bungoma, mbona mnatupiga tear gas? Hapa. Wacha sisi tuje. Nani anasema ukweli? Nani anasema uongo? Wanasema ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. It's a matter of time. Na hata kama muingiza huyo Muhindi huko kutumia mabavu na polisi, leo nataka niambie watu wa Bungoma, might is not vile walinyakua KICC Nairobi, wa Moi, kina William Ruto na YK92 wakasema hii KANU. Wamalwa na Kibaki walipounda serikali, tuliingia KICC tukairudisha kwa mikono ya wananchi wa Kenya. Wakati Ruto ameleta anampa KETRACO kusimamia stima yote ya Kenya. DAP Kenya tumeenda kotini na wenzetu wa upinzani, tumepata court orders, tukaambia bwana Adani atoke Kenya. Ruto alisalimu amri. Leo nataka niwaambie, hata kama sisi tunarudi mahakamani, whatever Rai has done illegal has done kutumia rafiki zake wa serikali ya broad base itatendeka and they shall be reversed. Bandu be fwesi khuli abana benywe, fwesi bali mu broad based, khuli mu upinzani, khuli viongozi. Lakini umusale wase kutitira kakhabolano, incoming governor Zakaria Barasa kakhabolano, omundu walikisianga nikakhabolano, kamasafu tofauti tofauti. Na khuli bana bele nochile khwibandeyo ochunga lisafu sina liyo rumikhira. Didmus bano wasapoti omwindi nende Wamalwa nende Zakaria bakhupinga omwindi.
Muchunge lisafu sina lyo mwiyela. Omutaya abolali wikama mukhuyu okhekama mukhonge silio syakila waikama mukhonge sina simenyele mukhonge bandu befwe namukhokho menende kamasayi ta mumukhuyu sina silimo kamatunda sakalimo na wikama mukhuyu ifula nekwa ata makhuyu kakwakho asiwakalye ta lakini wayikama mukhonge kamasaka khulora paka namwe namukhokhome kunya kwakhufuchakho mulole namwe ifula inyala yakhupila mukhongo mulole musala sina which tree of leadership the choice is going to be 2027. Kuna wale watakuja kuokoa Zakayo na wakora wengi wake kama tutakuja kuwaokoa ninyi wa Kenya. Chaguo ni lenu, kumukhonge namwe kumukhuyu, lisiopo namwe lirabika ano muli chagua khuli aba bandu befwe sinenya nome kama kalita wela abalinde. Nataka nipeane pole yangu kwa mama Kuka Kisondio. Tarehe 21 nikitoka kotini, nataka nije Sulwe, unipe nafasi tena nieleze watu wa rais. Na hatuachi tu Nzoia, huyu bwana Rai achukue, tunamfuata pan paper. Ametumia pan paper badala ya kutoa karatasi. Rai sasa anatumia pan paper kama kwamba tunamchukia. What he did to pan paper he's going to do to Nzoia. Bandu befwe simulia simulia wena asikhwa bulamu khulema nenani uremune bala balina.
Khulila nenafwe Mheshimiwa Eugene nende Kiramani Zakaria babole bali bacha kamasika akandi ekabuchai khwabele nawe Nairobi mala wamba khukisolo ngechile khusikhile.
Familia bado ijaongea, wamalize. Mheshimiwa amesema anataka asikie speech ya familia. Asante. So kwa hivyo familia mko tayari wote mumalize haraka haraka.
Aya, asante. Ekanisa mwesi muli muno, ekanisa yakhafukilila yambolelele khulasikha somusakhulu bulayi, sebalikho nende haraka ta, mulabonanga nabarurano sekhabacha ta, bacha khulya nabakobola. Mwesi mularuranga mahema namucha mulya namukobola, khwasimile sana. Sasa hatuna haraka, I'm very happy. Chairman, I'm very happy. I'm very happy. Asante sana. Kwa hivyo efamily omusakhulu Kisondio eliwa, yani babana bewe bakhanana basoleli. Family omusakhulu Kisondio, bana bewe bakhanana basoleli. Mwichesa mwesi, mala mupangananga mupangananga. Kama kanisa kuna wimbo. Khwimbe nende kwaya bana bomusakhulu becha. Bosi bamulanga bali papa. Bana balanga omusakhulu bali papa bali wae. Mwiche mwesi. Ekanisa yambere enough time. Mwesi khunende haraka ta. Chairman namanyo nende nafasi yekhurikokonaisa batu be khu nation bechile khulila nenafwe. Thank you very much. Asante sana. Asante. Bana balanga omusakhulu bali papa. Bakhana na basoleli. Mwiche nono mwesi. Tuimbe na kwaya wanasema baba naomba nitembee na wewe. Bana bewe bosi bamulanga bali papa.
Wapi wengine bwana? Shida kile za chinga yule ambaye amesimama kwa barabara tafadhali. Mwite mwira. Chairman, you can take over. Haya, ekwaya. Ekwaya, asante, asante. Haya. Chairman, cheza kama wewe.
Asante sana wanafamilia wale mko mbali, tafadhali kujeni. Na kwa vile wakati umesonga sana, nataka tu utasema tu jina na unaenda kukaa chini tafadhali, kwa sababu yale yote ambayo ulikuwa unataka kuongea yamenenwa hapa. Sawa sawa. Selilio like mnyohoreranta balumile sakosi kwa mama. Sawa, so nataka nianzie huku tukikuja hivi. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Samuel Kisondio.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Bernard Kisundu na
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Vetile khwikhala kamasika komusakhulu nabakhesie ndi mulembe. Muli moyo. Nenyesa khwimbe kumwenyasa mulala. Senomakho bushuhuda ta khusindikisye papa. Lala mpenzi ulale salama, ya dunia yamekwisha, umerudi kwa mba wako. Lala lala salama mpenzi, lala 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 salama, umetuacha. Lala lala salama, lala mpenzi ulale salama, ya dunia yamekwisha, umerudi kwa mba wako. Lala lala salama, mke wake pole, lala lala salama, wanangu pole, lala lala salama, wajukuu pole, lala lala salama, lala mpenzi ulale salama, ya dunia yamekwisha, umerudi kwa mba wako. Lala lala salama, mtende kwa heri, lala salama.
Asante sana, asante sana.
Kwa majina ni Mary Kisondio.
Italande.
Muyanza khubosa khuli asanti bosi khwitsa khumalila harusi ya papa. Endabola sana mama, asante khukasi wakhola khumusakhulu ulya na asante. Lazarus ni asante kazi umefanyia baba, na uendelee hiyo moyo, usirudi nyuma. Kwa hiyo kazi nimefanya na kupea maua. Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Babechile khukhulila mbabola sana ndi asante. Asante, wela aendelee kuwapatia hiyo moyo. What I can say, ese papa kanjo kisia sindu sila khumanya wele. Na khumanya wele mukari seza khumanya Yesu Kristo ta. Yesu yino ali wele wa peace, love and forgiveness. If you know that, sene nisho wele nisho papa kanjokesya na khumenya na abandu musibala muno. Once you know that, you are there to go. Lisina bali Eunice Mutende.
Asante belo wachira kale.
Ekanisa yefwe ya Friends nende kanisa ya PAG, bakeni babechile khukhulilisia serikali iliwo, bakeni bamile chimbeka tofauti tofauti. Nenya khubakhesya mwishina lya Yesu Kristo ndi Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya siku ya leo. Esiku ino papa kakilindakho sana sana mara yolile. Nataka kusema tu ni asante, ni kwa sababu ya huo upendo. Nataka kushukuru Mungu kwa jambo moja, ya kwamba baba alinipenda pia kwa ajili ya kumjua Mungu. Ate siku niyo papa kafwa, nenya kubola ndi wele ndi asante kwa sababu nilisikia sauti yake akiniita, na nilipofika hakuchukua muda, maisha yake ikawa imeisha. Nikashukuru Mungu kwa yote ambaye baba alitupa. Kila mmoja ambaye alikuwa anakuja, kuna jambo ambalo baba alikuwa anamwambia. Yaani inamaanisha ya kwamba baba alituprepare, si muujiza, and we are happy. Nasema tu ni asante, asante kanisa, asante kila mmoja, na Mungu akaweze kuwabariki. Na kabla sijakaa, nataka kushukuru kanisa langu ambalo liko mahali hapa. Simama tu mkawevu. Hili ni kanisa la Friends Koromite Lugari ya Limiting. Nataka kusema ni asante kwa wageni wote ambao walinifuata, na Mungu akawabariki sana. Asante.
Asante sana.
Basi kanisa ya marafiki PAG pamoja na waumini wote ambao mko mahali hapa pamoja na familia ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Semeni amen. Mimi naitwa Reverend Major Kisondio na hudumu na huduma Revelations Ministries International katika jimbo la Eldoret. Watu wangu wako sehemu hiyo, tapata lishe kidogo. Bwana Jea, naomba dakika moja tu, chini ya dakika moja niseme kitu. Mimi nataka nishukuru familia ya Kisondio in total kwa ile yote cooperation mlifanya, mkasimama juu chini, mkahakikisha baba amelindwa vizuri mpaka siku yake ya mwisho. Nataka nipe mamangu sadaka ya heshima kwa kutulindia papa, hata kama mambo ilikuwa mingi, ulivumilia ukalilia ndani ya roho mpaka siku ya mwisho, naweka baba kwa amani. Ndugu zangu, asante sana kwa wakubwa na wadogo, pia ni kutupea fursa hii nikiwa kijana wa katikati, kwangu ni hapa na kunipa nafasi ya kuweka mzee hapa nyumbani. Thank you very much. Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Rose Mtende. Aliyolala ni baba yangu, na sitakuwa na mengi kuongea kuhusu yeye, ila wacha Mungu amweke mahali pema.
Wanakanisa na waombolezaji wote, tumsifu daima na milele. Tunataka musangafu lakini hana kwa kure rukani mkhana sana kwa sirike busa. Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Papa kwa musangafu sana saidi